Hiyo katika kitabu cha Zaburi, nianzie hicho kitabu cha Zaburi 71 mstari wa 10, niseme vitu kadhaa hapo, alafu baadaye huko nitakueleza kitu. Hebu sema amina. Anasema, kwa maana adui zangu wananiamba, nao wananiotea roho yangu, hushauriana wakisema, Mungu amemwacha, mfuatieni, mfuatieni, mkamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, wateswe, watoweshwe adui na no, waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe pekee yako. Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno hili. Ni neno la wakati ambalo ni sauti iliyosikika ndani yangu, na ndani ya neno hili kuna uzima, kuna uponyaji, kuna nguvu, kuna mamlaka, kuna uwezo wa kuharibu kazi, mipango, ajenda, mikakati, mbinu zote za mamlaka na ufalme wa giza. Liuishe Mungu, puliza pumzi ndani yake, pumzi ya uokovu, pumzi ya ukombozi, pumzi ya uponyaji, pumzi ya ulinzi, pumzi ya amani, pumzi ya baraka, ili Bwana litupe ushindi katika siku zetu za mwisho, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ndivyo ninasimama kinyume na chochote kilicho kinyume cha neno hili tangu saa hii. Mawakala, wajumbe wote wasiri mliositirika machoni petu, jicho la Bwana likiona, na ziharibu kazi zenu, mipango yenu, mikakati yenu, ajenda yenu, matambiko na mazindiko yenu na manuizo yenu yote, kwa uwezo wa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza Bwana wa majeshi aliye nguvu yetu kusimama nasi mwanzo hata mwisho wa neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Unisikilize mtumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu akujalia kuelewa hichi kitu ambacho Mungu alikuwa ananisaidia. Mungu akanisemesha kwamba tangu siku ile ambapo nimefunga agano na wewe juu ya jambo hili, na tangu wakati wote unapokuwa unanikiri, kitendo kile cha kukiri mambo haya kwenye ufalme wa giza kinawaudhi sana, kinawahangaisha sana ufalme wa giza. Yaani shetani anaumia. Kumbuka, dhana kubwa ya shetani dhidi ya mwanadamu ni kumwangamiza, na ndio maana adui wa mwisho wa mwanadamu ni mauti. Wengi wametengwa na Mungu, wengi wamemkosa Mungu kwa sababu walitishiwa kuuawa, kwa sababu hawana tumaini la ulinzi wao siku zote za maisha yao dhidi ya mauti. Kwa hiyo wakati wote shetani anapoona jambo ambalo ni tishio la wengi, wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu ya kutishiwa kupoteza uhai, kutishwa kupoteza uhai na wanadamu. Mfano, nilikuwa nafuatilia mtandaoni, naona watumishi wengi wa Mungu wameamua kukimbia makazi yao na huduma kwa sababu ya kuogopa kuuawa, kuogopa kutekwa. Wanaogopa kuuawa, wanaogopa kutekwa. Kwa hiyo wamekimbia huduma, wamekimbia makazi yao, wameenda mafichoni. Na shetani anafurahi kwa sababu ikiwa muda wote huo watakaokaa mafichoni, kama liko jambo ambalo walitakiwa walifanye, tayari shetani amepata nafasi ya kuwazuia, amepinga, halitatendeka kwa sababu hawapo. Kumbuka, Mungu anatenda kazi pamoja na wanadamu. Kwa hiyo asipokuwapo mwanadamu, hasa mwanadamu mwenye kusudi, jambo la Mungu alilolikusudia kufanyika halitafanyika. Kwa hiyo shetani anapoona kile kitu ambacho amekifanya ni tishio kwa wanadamu wote duniani, na wengi wanajawa hofu na woga wanaposikia kuna mauti, wanaposikia kuuawa, alafu anatokea mtu anasema siuawi kwa chochote, wala bunduki haina uhai, haina uwezo wa kuniua, wala ugonjwa. Wakati duniani huku shetani ameseti magonjwa usiku na mchana, anatengeneza vitisho na njia mbalimbali za kufanya wanadamu wauawe. Alafu anaposikia unasema siuawi, na kuna watu wanasikia ndani ya mioyo yao kunajengeka imani la tumaini juu ya Mungu, shetani hata siku moja hawezi kufurahi. Kwa hiyo anafanya mikakati usiku na mchana akipanga kutenda kinyume cha hilo agano. Hebu sema amina.
Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Akasema hii ndiyo sababu unaona mawindo, lakini neno langu ni hai, neno langu ni salama. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Akasema unaishi kwa neno langu, unaokolewa kwa neno langu, unaponywa kwa neno langu. Usione ni kawaida namna ambavyo unapata ajali namna hii, ajali ambayo inaua, ajali ambayo inavunja viungo watu, inafanya wapoteze uhai, inafanya watobolewe macho, wavunje miguu, wavunje mikono, wapate majeraha ya kudumu, wanaingia gharama nyingi, alafu wewe unaona ni kawaida. Akasema sio kawaida, neno langu linatenda kazi, kwa sababu mimi ni mwaminifu, neno langu halitatoka bure tu, linakuja na uwezo, linakuja na nguvu. Ndiyo maana unaweza ukapata ajali kubwa, lakini ukashangaa uko salama, haujapata mchubuko, maangamizi yoyote, kwa sababu kwa neno langu unaishi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na mimi ninamwambia shetani, na nyinyi ni mashahidi mnaonisikia, hebu sema ameni. Na ndio maana niko tayari kwa namna yoyote ambayo Mungu ataniambia, hapa mwanangu unanikosea, hapa mwanangu utanipoteza, hapa mwanangu natengwa na uso wangu. Niko tayari kumtii Mungu, nirudi vile anavyotaka, ili niendelee kudumisha ile agano lidumu milele. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa sababu ikitokea tu nikaishi nje ya hilo agano, shetani mshtaki wa ndugu atajitokeza na kudai uhai wangu, kudai pumzi yangu, kudai viungo vyangu, kudai maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo na mimi namuomba Mungu anisaidie tena na tena, na wala sitaacha kumwambia shetani kwamba kila silaha uliyoitengeneza kuondoa uhai wangu haitafanikiwa. Kila silaha haitafanikiwa. Unajua anaposema kila silaha, maana yake silaha zote za duniani. Ziko silaha nyingi anazozitumia shetani kuangamiza nafsi ya mtu. Inaweza ikawa silaha ya maneno, silaha ya vitendo, silaha yani silaha yoyote, bunduki, mkuki, shoka, gereza, vitu vyote ni silaha, inaweza kufanyika silaha ya shetani. Maji tu haya ambayo tunakunywa yanaweza kuwa silaha ya shetani na akakuangamiza kupitia hiyo silaha. Chakula, hujawahi kusikia mtu alikuwa anakula chakula kanigwa kafa? Si chochote kinaweza kuwa silaha ya shetani kuangamiza nafsi yako. Lakini mimi nasema kama Bwana aishivyo, kila neno litokalo kwa Mungu na katika kinywa cha Mungu halitamrudia bure. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba Bwana, neno lako likae ndani yangu lidumu, nami niangalie kutunza kwa uaminifu agano lako, ili nisiaibike wala jina lako lisiaibike milele. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Unisikilize vizuri. Mungu akawa ananisemesha kwamba yeyote aliyewahi kutendewa jambo lolote la utukufu na akalishuhudia, saa hiyo alitangaza vita na shetani alianza kupanga mipango ya uharibifu juu yake. Unisikilize vizuri. Ndio maana unaweza ukashuhudia utukufu wa Mungu leo, kesho mambo yakawa tofauti, hali ikawa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu uliposimama tu ukashuhudia, alinoti na akapanga kutenda kinyume cha huo muujiza, huo ushuhuda wako, ili auharibu. Hata watu watakaposikia tena, waliosikia jana ukishuhudia, watakaposikia yanayoendelea juu ya maisha yako, wavunjike moyo, wasiamini tena, waharibike, maanake ule utukufu ufe. Unisikilize, Mungu akawa ananiambia vitu vingi sana. Sema amina. Jamani, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu anatuwazia mema siku zote, basi tambua shetani anatuwazia mabaya siku zote. Hilo shika. Kwa kuwa Mungu anatuwazia mema siku zote, basi fahamu shetani anatuwazia mabaya siku zote. Iwe una amani, iwe umefanikiwa, iwe una afya, iwe ni mgonjwa, iwe vyovyote, ili mradi iitwapo siku ya leo, ujue shetani anakuwazia mabaya. Anakuwazia mabaya. Ukishuhudia leo, ninamshukuru Mungu, nina amani, Mungu amenisaidia, ujue kesho shetani ameandaa mikakati ya kesho kuipoteza ile amani ulionayo. Wasikie ni tofauti kabisa na ulichokuwa unakishuhudia jana.
Na Mungu akananiambia viko vitu ambavyo nitakwambia huko mbele. Ndio maana niliomba tuwe na muda wa kutosha wa kuomba huko mbele. Na ukipokea ufahamu kama ambavyo mimi Mungu naona Mungu ananisaidia na nimepokea kwa moyo wote ya kwamba kwa sababu hiyo sitanyamaza. Sitanyamaza kukutaka Bwana wakati wote wa amani, wakati wa furaha, wakati wa utukufu. Ndio saa pekee ambayo tunahitaji tusimame na Mungu na kumwambia tunajua tumefurahi, lakini iko mipango kwa siri inafanyika ili kuiondoa hiyo furaha ambayo Mungu umetupa. Unisikilize. Wakati shetani anapokuwa, Mungu anapokuwa anakuwazia amani, shetani anakuwazia mabaya, huzuni, vita. Baada tu ya kutoka ukashuhudia amani, Mungu amenitendea jamani, namshukuru Mungu kwa kweli nina amani hivi. Yaani shetani hapendi kuona furaha kwa mtu, hapendi kuona utukufu kwa mtu, matendo mazuri kwa mtu, yani mema kwa mtu, hapendi kuona. Na ndio maana anatumia mawakala. Yesu amina kwa jina la Yesu. Ndio maana tuombe mawakala wasipate nafasi ya kuchukua taarifa zetu katika mitaa tunayoishi. Yaani wakose kabisa kuchukua taarifa. Na ndio maana tunapoona mawakala wanakuwa na amani kwenye mitaa yetu, lazima tujiulize, sema amina. Lazima tufike mahali tuombe na tumtake Mungu kwa uaminifu ili mawakala wakose kabisa nafasi ya kukaa kwenye mitaa yetu. Kwa sababu hao wanaojua leo umecheka, wanaofahamu kwamba leo tumesikia anacheka na watoto wake, anacheka na mume wake, tunashuhudia leo anahesabu pesa, tunaona leo amevuna, tunaona leo anafanya. Hao ndio wanapeleka taarifa kwenye vilinge vyao, wanakujadili na wanapanga mikakati ya kuharibu kila ambacho Mungu alikuwa amekifanya juu yako. Na ndio maana utagundua wengi baada ya hapo anakata tamaa kwa haraka sana, sema yani kwa kweli, yani jamani Mungu kama tu jana nimekuwa hivi kwa kweli Mungu, yani wengi wananungunika kwa sababu ya kile ambacho kimewatokea. Unisikilize vizuri. Wakati Mungu anakuwazia furaha, ujue shetani anapanga huzuni juu yako, maana ndio mawazo siku zote. Wakati Mungu anakuwazia baraka, ujue shetani anakuwazia laana. Yani usiku na mchana ujue anakuwazia laana. Wakati Mungu anakuwazia ushindi, ujue siku zote shetani angetamani kuona unashindwa siku zote. Ndiyo mipango na mikakati yake ambayo anaipanga usiku na mchana. Sasa Mungu akaniambia jambo la ajabu sana, kwamba wakati Mungu anakuwazia uwe na afya, kama vile anavyosema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako inavyofanikiwa. Shetani anapanga uwe mgonjwa siku zote na usifanikiwe na wala usipate mema, usifanikiwe. Ndiyo mipango yake, iwe unaona au hauoni. Biblia yangu inasema kwamba wakati wasemapo kuna amani ndipo uharibifu wajapo. Na Mungu akanisemesha kwamba wakati watu wengi wakati wanapoona mema yamewajia ndio wakati wanajisahau. Sasa kule kujisahau kwao kwa sababu ya yale mema mazuri mazuri ambayo mtu kweli yameonekana kwake na ndio alikuwa anatarajia, ndio wakati ambao shetani sasa anapanga, anautumia huo muda kupanga mabaya ili kile kicheko kizimwe na machozi, ili ile furaha iondolewe na huzuni, ili yale mafanikio yaondolewe na kushindwa na dhiki na taabu. Na ndiyo mipango yao, ndiyo mipango yao. Kwa sababu hiyo kila jema unalolipata shetani anapanga kuliharibu kwa ubaya. Kila jema unalolipata shetani anapanga kuliharibu kwa ubaya. Unisikilize. Ukishuhudia na mshukuru Mungu kwa kweli nimepata mume mzuri, ujue sasa hiyo kauli inaenda kujadiliwa kwenye vilinge vya uchawi, kwenye madhabahu za giza. Wanasema, anasemaje kwamba amepata mke mzuri au mume mzuri, amefurahi naye? Wanasema ngoja tumulize. Wanakwenda kujadili kugeuza ule uzuri, ule wema unaouona kwa mume au mke, unakwenda kugeuzwa, unakuwa ni ubaya wenye kuleta uchungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo watatamka laana, watageuza chochote, ule uzuri wote unaondolewa, wanapanda ubaya, wanapanda uharibifu, wanapanda chuki, wanapanda fitina, wanapanda Ngano, wanapanda kila kitu, watapanda ili tu usionekane una furaha na mume wako, una furaha na mke wako. Ukishuhudia juu ya uzao ukasema namshukuru Mungu amenipa watoto wazuri, kwa kweli mwema, wananifurahisha, nikiwatuma hiki wanaenda, nikiwaambia hiki wanafanya. Ndipo wakati huo shetani anakwenda kupanda roho za kiburi, roho za majuto, roho ambazo kila wakati watafanyika majuto, utaona majuto. Hataki shetani. Yaani fahamu kwamba shetani hataki uonekane unafurahi na chochote kile. Hataki. Sasa wanafanyaje? Lazima wakae vikao vya kuondoa ule utukufu, kuondoa ule uzuri, kuondoa ule ushuhuda, kuufuta. Unisikilize, nikakumbushwa na siku moja nilikuwa na, sijui kama nilikushirikisha mtumishi. Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anasema alikuwa ni wakala miaka 18 katika ufalme wa giza. Yaani Mungu akanikumbusha vitu vya ajabu sana. Nadhani niliwahi kuwashuhudia humu ndani. Nikasema yule mtu anasema tulipokuwa tunafanya kazi kwenye ufalme wa giza, tulichokuwa tunakifanya ni hiki. Sisi tulikuwa tunatenda kazi kwa karibu sana, hasa mahali ambapo tuna uhuru wa kufanya kazi kama mawakala. Tukiona mtu amepita kwenye madhabahu, ameshuhudia jambo.